Mtazamaji, makundi ya kidini katika kaunti ya Kakamega yamelalamikia hasara inayotokana na ubomoaji wa nyumba za watu binafsi katika eneo la Milimani, wakidai kwamba zoezi hilo linabagua na kulenga viongozi wa upinzani. Wakihutubia wanahabari mjini Kakamega, makundi hayo vile vile yanadai kwamba waathiriwa wa zoezi hilo la ubomoaji wa nyumba za watu binafsi pia linalenga maofisa wakuu waliohudumu katika serikali iliyopita. Matamshi hayo yanajiri siku moja baada ya nyumba za aliyekuwa waziri wa hapo zamani Amina Mohamed kubomolewa ili kutoa nafasi ya mradi wa serikali kuu wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Nyumba za mbunge wa Lurambi Titus Khamala pia ilibomolewa.
Sisi hatukugrab chochote. Kitu mtu akisema eti tuligrab shamba, hiyo ni uongo wa shetani wa mchana mchana. Sisi tulinunua shamba, mwenye alituuzia ameaga juzi, tuko na sale agreement na tuliipata ikiwa na lease title. Haikukuwa eti tulipata kwa njia ya allotment, hapana. Na tukalipa 600,000 tukajenga.
Secretary General wake Kileo amejenga nyumba wapi? Amejenga nyumba kwa ardhi ya serikali, amejenga nyumba pali ya chemichemi ya maji yeye na babake. Kwa hivyo tunasema kwamba sisi wakazi wa Kakamega, sisi maskini tunaangalia ni kwamba ni hii peke yake au wataenda kule.